Korona, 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 tukuite aje? Korona, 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 wewe ni nani? Korona, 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 ulitoka wapi? Korona, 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 utatufikisha wapi? Mungu tusaidie. Mwaka wa 2020 ni mwaka ulianza na baraka. Wanakenya tuko na mbali, nchi yetu ikainuka, biashara zikavuma, uchumi ikainuka. Lakini ukiona vienda sawa, fikiria mara mbili. Wanabiashara kwa biashara zao, wanasiasa siasani, kila mtu kivyake kukimbishana na maisha. Lakini ukiona vienda sawa, fikiria mara mbili. Ghafla kwa ghafla, mwezi wa Machi ndio huo, ugonjwa akatokelezea nchini mwetu tunayoipenda. Hatukujua kutakuwaje, ila tu tuangaliane. Lakini ukiona vienda sawa, fikiria mara mbili. Ya kusitisha na kuogopesha, tarehe 15 mwezi wa Machi, Rais Kenyatta akatangaza shule zote zifungwe. Mshangao Kenya nzima, kwetu kuzuri ni wapi? Tumrudie Mwenyezi Mungu, ndiye dawa ya ugonjwa. Lakini ukiona vienda sawa, fikiria mara mbili. Tusome kwa Biblia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Tutafute uso wa Bwana na ataponya nchi yetu. Asanteni.